Na haya ni maajabu. Eti masalia ya mumiani mjamzito wa miaka 2000 iliyopita yagundulika. Ni mshangao kweli kweli, na hivyo ndivyo unavyoweza kueleza tukio la mwili wa mumiani mjamzito aliyeishi takriban miaka 2000 iliyopita kugundulika, ambapo wataalamu wanaoendelea na kazi ya kufuatilia maisha ya viumbe wa zamani wamepigwa na mshangao. Mumiani ni neno lililotoholewa kutoka kwenye neno la Kiingereza yani mummies, likimaanisha mabaki ya watu walioishi kale ambao miili yao ilihifadhiwa kwa kutumia mbinu za kitamaduni kiasi cha kuifanya isiharibike mpaka leo hii. Na miongoni mwa gunduzi za mumiani zilizotajwa kuwa mashuhuri zaidi ni pamoja na kugundulika kwa mwili wa Farao ambao mpaka leo hii umehifadhiwa kwa maelfu ya miaka na kuufanya usiharibike mpaka leo hii. Na sasa bwana we, yote 9 10 ni kwamba huu ni ugunduzi wa mumiani huyu ambaye alikuwa mjamzito wakati akifariki, na bwana we mpaka leo hii bado ana kiumbe ndani ya tumbo lake. Na eti wanasema maajabu katika ugunduzi huu yanatajwa kusababishwa na mambo mengi, kubwa likiwa ni jina la kuonesha kwamba ulikuwa ni mwili wa mwanaume, lakini baada ya uchunguzi wa kina imebainika ya kwamba hakuwa mwanaume bali ni mwanamke, tena alikuwa ni mjamzito. Makubwa kweli kweli. Inaelezwa ya kwamba mwili wa mumiani huyo ulikutwa katika eneo la makaburi ya kifalme yaliyopo eneo la Thebes nchini Misri, ukikadiriwa ya kwamba ni wa kutoka karne ya kwanza. Baada ya kupatikana kwa mwili huo ulisafirishwa mpaka Warsaw nchini Poland, ambako uchunguzi uliendelea kufanyika kwa takriban miaka mingi kabla ya kugundulika kwa majibu hayo. Hakika yaliwashangaza watu wengi duniani kote. Inaelezwa ya kwamba kwa kipindi chote hicho watafiti wa nchini Poland walikuwa wakiamini ya kwamba mwili huo ulikuwa ni wa kasisi, kiongozi wa dini wa kale aliyefahamika kwa jina la Hori Jehut. Lakini wapi? Hata hivyo, majibu ya picha za X-ray na vipimo vingine vilivyohusisha mifumo ya kompyuta siku chache zilizopita vilitoa majibu yaliyomshangaza kila mmoja. Eti bwana we, kwanza ilibainika kwamba mumiani huyo alikuwa na maziwa kifuani na pia hakuwa na maumbile ya kiume kama ilivyotarajiwa na wengi. Na alipochunguzwa zaidi ndipo ilipobainika kwamba wakati anafikwa na umauti, mwanamke huyo alikuwa na ujauzito uliokadiriwa kuwa na miezi 7 tumboni.
Jambo la kwanza lililotushangaza ni kwamba hakuwa na maumbile ya kiume. Badala yake alikuwa na matiti na nywele ndefu. Baada ya kuchunguza zaidi, tukashtuka zaidi baada ya kugundua kwamba ndani ya tumbo lake kulikuwa na masalia ya miguu midogo na mikono pamoja na fuvu kuonesha kwamba alikuwa mjamzito. Hili sio jambo la kawaida.
Mtaalamu wa masuala ya kale wa nchini Poland anayefahamika kwa jina la Marzena Ozareki-Zilke ameliambia shirika la The Associated Press, haikuwa kawaida miili ya wanawake kuhifadhiwa katika kipindi hicho. Hakika waliohifadhiwa walikuwa ni wanaume, tena wale waliokuwa na ushawishi kwenye jamii, wakiwemo viongozi wa dini, wafalme pamoja na watawala wengine. Na basi uchunguzi zaidi ukaja kubaini ya kwamba hata jeneza ambalo mwili wa mumiani huyo ulikuwa umehifadhiwa alikuwa sawa na majeneza mengine yaliyowahi kugunduliwa. Bwana we, yalipambwa kwa vito vingi vya thamani, jambo lililotoa ishara kwamba pengine alikuwa anatoka familia ya kifalme, akiwa ni malkia au mtoto wa kifalme. Sasa swali jingine lililoacha watu wengi midomo wazi ni kwamba utafiti unaonyesha kwamba katika historia ya kale, kile kipindi cha matibabu halikuwa jambo la kawaida kwa mwanamke kuzikwa akiwa na kiumbe tumboni. Na sasa kama mjamzito akifariki, basi kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo lake kikitolewa, na kama nacho kimepoteza maisha, basi wanazikwa kwenye kaburi moja au jeneza moja. Ila sasa iweje mumiani huyu azikwe na kiumbe kikiwa ndani ya tumbo lake? Hilo ni moja kati ya swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu. Sasa bwana we, inaelezwa ya kwamba kupatikana kwa mwili huu kunaweka rekodi ya kuwa tukio la kwanza katika historia ile ya kugundulika kwa mwili wa mumiani mjamzito duniani kote. Na haya ndiyo maajabu ya masalia ya mumiani mjamzito miaka 2000 iliyopita kugundulika. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada mitandao. Imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde.
Instagram napatikana kama Daboy Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.